Miaka 60 imekwisha kukamilika hii leo, ambapo tangu 1964 kikosi hiki kilianzishwa, kilikuwa na jukumu moja tu la kutoa huduma, lakini mwaka 2017 kikosi kikabadilishwa majukumu na kuwa kikosi cha mafunzo. Na hii leo Brigedi Kamanda Brigedi ya Kusini Meja Jenerali Charles Feruzi ndiye mgeni rasmi katika maadhimisho ya miaka 60.
Kwenye maadhimisho haya, kama nilivyoambiwa na kamanda ya kikosi, mlikuwa na uhuru wa kuamua kuyafanya kwa namna yote ile ambayo nyinyi mngependa yafanyike. Lakini akaniambia walichagua kutoa huduma kwa wananchi wa karibu, kwa maana kupima afya zao, kuwapa ushauri, kuwatembelea, kuzungumza nao. Ndio staili walioamua ya kuendesha sherehe hizi. Hii ni ishara tosha kwamba mnathamini sana na kuheshimu mchango mkubwa unaotolewa na wananchi. Sasa na mimi niseme ushirikiano huu na jamii uendelee kudumishwa, kwani ndio msingi mkuu wa maisha yetu sote, kwa maana ya maisha yetu sote wa Tanzania. Utaona wananchi washirikiana na Jeshi lao la Kujenga Taifa na jeshi la shirikiana na wananchi, hakika naamini maendeleo kwa njia moja ama nyingine yatakuwa.
Akitoa salamu za mkuu wa Jeshi la Kujenga Taifa, mkurugenzi wa operesheni na mafunzo JKT Kanali Amos Molo ameishukuru serikali kwa kuendelea kuboresha miundombinu katika vikosi vya Jeshi la Kujenga Taifa, hali ambayo imekuwa ikileta chachu ya mafanikio.
Katika kipindi cha miaka 60, kikosi cha jeshi 843 kimepata mafanikio mengi ambayo siwezi kuyataja na kuyamaliza. Mafanikio hayo ni pamoja na kuongeza uwezo wa kuchukua vijana wengi zaidi, kupanuka kwa shughuli za uzalishaji mali ikiwemo viwanda, kilimo, na kubwa zaidi, kikosi kimeendelea kuwa na mahusiano mazuri na wananchi, hali inayoleta faraja kwa mustakabali wa maendeleo ya taifa letu. Napenda nishukuru serikali ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania chini ya uongozi imara wa Mheshimiwa Daktari Samia Suluhu Hassan na Amiri Jeshi Mkuu kwa kuendelea kutoa fedha kwa ajili ya maboresho ya miundombinu ya kikosi hiki na vikosi vingine sanjari na kuemia mafunzo ya vijana.
Akizungumzia umuhimu wa kutunza kumbukumbu za vikosi, Bezi Kamanda Kanda Nachingwea Kanali Sylvester Kipea amewakumbusha kuwa vikosi na watendaji wengine wa bezi ya Nachingwea kuendelea kuweka utaratibu wa kutunza kumbukumbu hususan makala mwendo kwa ajili ya faida ya vizazi vijavyo.
Napenda nimpongeze mkuu wa kikosi 843 kwa kukamilisha hili swala la documentary. Rai yangu ambayo naweza nikasema kwa wale ambao hatufanyi shughuli kama hii, tujitahidi basi tufanye ili tuwe na documentary za kutosha au makala za kutosha ndani ya jeshi.
Akitoa historia ya kikosi, kamanda kikosi Nachingwea JKT Luteni Kanali Nyagalu Malesela amesema kikosi cha Nachingwea JKT kimepita katika hatua mbalimbali za maendeleo, lakini kubwa ni kuendelea kutekeleza majukumu ya msingi ya Jeshi la Kujenga Taifa.
Historia ya kikosi chetu afande inaanzia tarehe 15 Novemba mwaka 1964 ambapo Jeshi la Kujenga Taifa lilirithi hili eneo kutoka kwa wazungu likijulikana kama Farm 7, na hili eneo kilivyoanzishwa kikosi cha JKT, mkuu wake wa kwanza kabisa alikuwa anaitwa Chief Guide Msiru. Majukumu ya kikosi chetu afande ni kama yalivyo majukumu ya vikosi vingine vya Jeshi la Kujenga Taifa, ni kulea vijana, uzalishaji mali pamoja na mafunzo.
Katika kipindi cha nyuma hapo nilishawahi kuwa mkuu wa kikosi cha 843 Nachingwea JKT kati ya April 15 mpaka Julai 16. Na katika maadhimisho ya miaka 60 ya kikosi cha 843 Nachingwea, kutumia fursa hii kwa moyo wa dhati kabisa kuwapongeza wana kikosi wote, vijana wote chini ya uongozi imara wa Luteni Kanali Nyagalu Malecela.
Hakika kuna mabadiliko makubwa sana ukizingatia tangu kuanzishwa kikosi hiki mwaka 1964 kupanuliwa kwa miradi mingi sana.
Mtazamaji wa JKT Media, na hivi ndivyo ambavyo maadhimisho ya miaka 60 ya kikosi cha Nachingwea JKT yamehitimishwa hii leo. Mimi ni Sajini Jamila Mutabazi, JKT Media.